Kwenye mishemishe na ile misele ndiko mchizi tunaokotaga chapa the Comidanzo aka Danny Daniel, na mishemishe zangu na misele zangu inaendelea. Thema this time niko kipande changu cha Kawe kanisani hapa and napiga misele kupiga story na washikaji zangu. Unajua watu washakuwa kwenye mahusiano, washakuwa na wapenzi nini, imewahi ukakutana na mpenzi wako ukakisiana naye hivi mwa mwa, ka notice mpenzi ananuka mdomo. Come here. Come here my nigga. Hapa tuko Kawe wazee, inakuwaje baba? Panaeleweka kwanza hapa. Utawala wewe kuitwa nani?
Ile oa mwanangu Kayu hapa mtu mbaya, mtu sana ile hapa kibajaji kama kawaida.
Kayu. Freshi. Hapa mishe zako wewe nini mwanangu? Piga didi didi.
Sana tu yani ile mwendo wa miburuzo yani bea bea yani ile kwa wazee na sijui posta tunasebenza. Oa haikatai babangu.
Oya baba. Oya mwanangu, wewe upo kwenye mahusiano au haupo kwenye mahusiano?
Da, kwa sasa hivi mwanangu sipo kwenye mahusiano kabisa kabisa.
Haupo kwenye mahusiano. Hivi kwenye mahusiano ambayo ulikuwa nayo hivi ilishai kutokea pap pap ukakutana na mpenzi nini ukisiana naye ukagundua anatema mdomo?
Oa noma sana.
Imewahi kutokea?
Ah, hiyo noma hiyo.
Ah? Imewahi kutokea?
Hiyo noma sana maniga.
Eh?
Inabidi kwanza kaya, yani akisogea tu karibu na mdomo.
Mpaza dry.
Ah, yani live.
Bebe yako kabisa unaipa kama mama unanuka mdomo.
Sasa bebe yangu ninavyokuambia akiwa ananuka mdomo sikashaachwa tayari.
Ah?
Ah.
Nakubali sana. Inakuwaje baba?
Bomba mwana fresh kabisa.
Kama kao. Wewe mwanangu wa kuitwa nani?
Mimi ni almaarufu Paulo Mahela.
Nakubali mwanangu. Inakuwaje baba?
Kabisa.
Wa kuitwa Mboza.
Mboza.
Baba. Kama kao, nimeona kama kijue fulani hivi nimekifumania hivi. Kama kao wewe wa kuitwa Kanjo.
Kanjo. Kanjo Momo.
Kanjo Momo. Nakubali baba hapa.
Sana mwanangu. Mau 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 ya.
Mau. Maisha yako fresh kabisa.
I'm good.
Nini kinasumbua, mapenzi hela?
Ah, pesa.
Pesa.
Pesa ndo kila kitu.
Pesa, pesa.
Amini.
Ipo hiyo.
Kila mtu wewe brother kinasumbua nini?
Da, pesa ndugu yangu.
Pesa.
Pesa ndugu yangu.
Mapenzi vipi?
Ah, mapenzi hapana.
Hamna noma kabisa.
Ah, hamna noma kabisa.
Kweli kwa kila mtu brother. Mbona kama umepoa?
Hamna, ni pesa tu.
Eh? Pesa.
Pesa si unajua ndio inaleta mapenzi.
Pesa tena.
Yaani hapa ni mchezo wa pesa.
Nakubali sasa wanangu. Eh bana. Hawa wapenzi ambao tunakuwa nao kila siku nini? Hivi imewahi kutokea pap umekutana na mpenzi nini kwenye amna moja zile mbili tatu nini ukamwambia bwana baby to kiss. Ukanotice huyu ananuka mdomo.
Hivyo vitu vipo mzee.
Awisha kutokea.
Yaani imeshanitokea zaidi ya mara mbili. Nishakutana na watu wa design kama hiyo.
Acha. Eh?
Yeah.
Oh, unaiso vipi ile?
One time unajua unapokuwa umekutana na ile attention kwamba mwenyewe pose lazima kwanza ile smile kidogo hapo unakuwa kama mtu unataka hapo utaki, unajua? Kuna ile motivation fulani hivi unatamani kuifanya, lakini sasa unaona bora kwanza ukulu unabadilisha ule utaratibu ule ambao ulikuwa unataka kuendelea pale, utazuga na namna moja ama nyingine, si unajua?
Situation. Unapigwa chini kwanza.
Lazima uzime data kwanza, lazima data.
Lazima uzime ngoma. Unajua?
Kwa mchezo uendelee.
Mchezo pale tutafuta tu position nyingine kwanza ya kuzuga ili kupoteza poteza maboya, si unajua?
Oh, mwanangu imekutokea.
Da, mimi mwanangu hajawahi kunitokea. Kutokana mimi mwenyewe sipo sana busy na hivyo vitu.
Imagine imekutokea yani ile ba.
Ah, mimi nanyoosha.
Unamchana.
Namnyoshea, naambia mama mtu ile, ah, sio kweli.
Dry kabisa unamchana.
Sio kweli. Cha msingi hapa chukua tarehe publish nini.
Mwanangu anacheka.
Ongea live.
Eh?
Ah, mimi bwana sijawahi, ila mimi niliamua kutoa Big G nikamgea. Nikamwambia tafuna Big G.
Au kufanikiwa kumkiss nini?
Ah, sikufanikiwa kumkisi. Lakini ile kuongea naye tu nikajua kwamba mdomo wake unatoa harufu, si unajua? Kwa nikampa Big G atafune basi.
Da. Noma sana.
Yeah.
Mwanangu vipi?
Da, kwanza ndugu yangu kabla ya yote usiombe ukutane nayo hayo. Changamoto.
Usiombe?
Kwanza
Dai lako, au una dai lako.
yaani kiufupi umenikumbusha mbali sana. Da.
Jambo la aibu.
Jambo.
Jambo la aibu sana. Jambo la aibu sana.
Hatari babu.
Haipendezi kwa mtoto wa kike kunuka mdomo, unajua.
Hata kwa wanaume.
Hata kwa wanaume, lakini bwana kwa mwanamke bwana, da haijakaa poa sana.
Kwa mwanamke anakuwa mbaya sana. Bora hata kama si wa kiume mtu anatumia vingi hata misigara sigara nini, lakini sasa mwanamke unakutana ile afu da noma. Noma. Amin.
Mwanamke ameyeyusha.
Kwa mwanangu ilikuwaje? Hem, nipe historia yako kwanza.
Da, mwanangu nakumbuka hiyo siku hiyo. Si unajua mimi katika mishemishe zangu hapa na hapa nimekamata mtoto, si unajua? Moja kwa moja hadi Uswahilini, nimefika Uswahilini. Sasa si unajua ukiwa ndani kuna ile kujiachia. Hivi muongeongea mchumba namshika hivi namnyonya mate da.
Watu
Hatari babu.
Nguvu nyingi.
Unajua? Sema tu kilichotokea pale ibidi mimi nivunge kutokana kwamba vipi ujue? Mimi yule dogo mimi nilikuwa nimemwokota. Alafu unajua sometimes inakuwa ipendezi, ila kwa mkali wangu kama mkali wangu Hana tabia hiyo.
Ila wewe unaweza kumchana mpenzi wako kwamba wewe mama mdomo mdomo.
Binafsi lazima utamweleza kiukweli. Lazima utamweleza mama mtu da.
Una moyo wewe. Hebu niambie wewe lugha gani unamwambia wewe? Unamwambiaje?
Yaani wewe mwanamke sina cha kumwambia kwa sababu ni jambo la aibu, hata ukisema mueleze nini inabidi yani utafute njia yoyote ile ya kuweza kufanya, au sana sana labda umkimbie.
Hapana.
Kwangu mimi siwezi. Labda kwa mwenzangu.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua one time unapokuwa unasema huwezi kumwambia unakuwa unakosea kwa sababu ile tabia itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo ina maana usipomwambia yeye kile kitu hatohisi ni kitu kile ndo unachokiona kitambua, sio unaelewa? Kwa hiyo inabidi umchane ili atambue kwamba yeye ana kasoro gani na anatakiwa afanye nini kama mwanamke. Unajua leo yupo kwangu, kesho ataenda kwa mtu mwingine. Mimi nitashindwa kumwambia. Bado kutakuwa kuna movement pale ipo ndani. Kwa hiyo ina maana mbona mchizi niko naye na anashindwa kuniambia mpaka nimeenda sehemu nyingine kafanyaje? Nimekuja kuambiwa. Kwa hiyo ina maana pale bado unakuwa hujanyoosha kama kiume, unajua? Inabidi umchane ili madi atambue, na ukishamchana atajirekebisha na mengine kama kuna yapo, si unajua? Yani huo ndo unakopa unyamwezi.
Kwa mwanangu wewe kumchana hutaki.
Mimi kumchana sitaki.
Wewe unafanyaje?
Yaani mimi bwana sina njia nyingine, sana sana mimi nimuache tu.
Umteme.
Nimteme tu yani.
Da.
Hajampenda huyo. Huyo hajampenda. Angekopo kampenda light lile, lazima amwambie. Sijui unaelewa? Kuna michezo ipo, au sio? Ndani kuna zile fujo movement fulani hivi zikiwepo. Lazima utaambia mke wangu da, nimekubali, si unajua respect.
Mngoni huyu, mngoni.
Lakini sasa kama unashinda kumchana hivyo, fikiri kuna nini mwanangu?
Huyu bwana mngoni, mtu wa mapenzi.
Inakuwa ukamu mdharau, mchane mnyoshee ili mradi atambue.
Alikuwa fresh kabisa.
Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nimemwambia kwa muda ule, alishiwa pause. Akabaki kanyong'onyea, lakini nikamwambia hamna, mimi nimekuchana, lakini flash vitu vingine unabidi ufanyaje?
Ujiongeze.
Ujiongeze wewe kama mtoto wa kike unapokopoka na boy wako. Kuna vile vitu ambavyo vipo. Mimi hata kama nitatoka mimi na wewe tutaenda sehemu nimekuwa mimi mchafu kwa mashoga zako, utakuwa comfortable. Si unajua? Lakini endapo mimi nitakuwa ile mnyamwezi, nimeshine, nimependeza, lazima utakuwa na bang bang kwa mademu wenzio, si unajua?
I'm sorry.
Unyama.
Bwana mimi inabidi nipate mtoto wa kike mmoja naye. Wanangu wewe, asante sana kwa muda wenu bwana. Ngoja niingie hivi kwanza kwa watu wabaya. Wako mwanangu wewe ulimchana au ulimbwaga?
Nilimwelekeza kibishi, ila si unajua nikamwambia mtoto wa kike sometime ile
Nyosha hivi.
zingatia usafi, usafi ndo kila kitu, si unajua? Nilimwelekeza japo alihisi kama sijamtendea haki, ila ukweli nilimwambia.
Ulimpa dry.
Nilimwambia kabisa, nilimnyoshea.
Da, nakubali. Ngoja nitafute watoto wa kike. Hii hapa ni misele yangu mimi ni Danzo, na tunachopigia story ni kwamba shai kutokea umekutana na mpenzi ambaye ananuka mdomo. How did you handle the situation? Come here.